Hati ya uzinduzi wa parokia ya Sahwa. Kadiri ya taratibu na sheria za kanisa, parokia inatambulika kuwa ni taasisi ya kanisa ambayo ni jumuiya ya waamini wa Kristo wa Katoliki iliyoanzishwa thabiti ndani ya kanisa mahalia. Kwa mamlaka ya Askofu Jimbo, parokia huwekwa katika uangalizi, usimamizi, uratibishi na huduma za kichungaji chini ya paroko anayeaminishwa dhamana hiyo. Paroko huwekwa kuwa mchungaji wa parokia husika kwa niaba ya Askofu Jimbo ili aendeleze utekelezaji wa majukumu ya kuongoza, kufundisha na kutakatifuza ambayo ni majukumu ya Kristo mwenyewe aliye kuhani, nabii na mfalme. Paroko hutekeleza majukumu hayo kwa ushirikiano na mshikamano wa wakleri wengine katika maeneo husika na kwa msaada wa watawa na waamini walei. Askofu Jimbo ndiye mwenye uwezo, haki na mamlaka ya kuanzisha, kubadili au kufuta parokia baada ya kupata mawaidha ya baraza la washauri. Kwa sababu hiyo, nikizingatia mahitaji ya kichungaji ya kuleta huduma karibu, nikizingatia mipaka inayoeleweka, uwezo wa waamini kutegemeza kanisa na wahudumu wa kanisa, na baada ya kusikiliza mawaidha ya baraza la washauri, nimeafiki kuwa kuna hitaji kubwa la kuanzishwa parokia mpya katika maeneo ya Sahwa. Tamko. Kwa kuzingatia nguvu ya sheria kanoni na kwa mamlaka niliyo nayo, naipandisha hadhi iliyokuwa parokia teule ya Sahwa na kuipa hadhi ya parokia kamili kuanzia leo tarehe 30 Agosti mwaka wa 2022. Kwa muunganiko wa kikanisa na jumuiya ya mbinguni, parokia hii itatambulika kuwa ni parokia ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume. Kwa mantiki hiyo, kila mwaka parokia hii itaadhimisha sikukuu ya parokia tarehe 24 Agosti, sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo, ama siku ya karibu na hiyo kadiri ya busara za kichungaji. Muundo na mipaka. Kanuni ya jumla ya utambuzi wa parokia huzingatia mipaka ya maeneo, yaani ardhi. Kwa hiyo maeneo yaliyotambulika tangu awali kuwa ni parokia teule ya Sahwa ndiyo yanatambulika sasa kuwa ni parokia ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume Sahwa, na kwa mchanganuo ufuatao. Kwa upande wa kaskazini, parokia ya Sahwa inapakana na parokia ya Kishiri na mpaka ni bonde Nyarere. Upande ambako parokia ya Sahwa inapakana na parokia teule ya Mtakatifu Margaret wa Scotland Majengo, mpaka ni bonde Malenja. Kwa upande wa kusini, parokia ya Sahwa eneo la Lwanima inapakana na parokia teule ya Nyang'homango na mpaka ni mto Nyashishi. Upande wa mashariki, parokia ya Sahwa inapakana na Fumagila ambako pia mpaka ni mto Nyashishi. Upande wa magharibi, parokia ya Sahwa inapakana na parokia ya Buhongwa ambako mpaka ni bonde Nyaruhama. Vigango na jumuiya. Parokia hii ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume Sahwa inaundwa na vigango vitatu, yaani kigango mama cha Sahwa, kigango cha Igwambiti na kigango cha Lwanima. Kigango mama cha Sahwa kina jumla ya jumuiya 18 ambazo ni Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu, Mtakatifu Martin wa Porres, Mtakatifu Vincenti wa Paulo, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yakobo Mtume, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria, Mtakatifu Luka Mwinjili, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Francisco wa Asizi, Mtakatifu Benedikto Mwafrika, Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu, Mtakatifu Stefano Shahidi na Mtakatifu Karoli Lwanga. Kigango cha Mtakatifu Antoni wa Padua Igwambiti kinazo jumuiya 12 ambazo ni Mtakatifu Petro Mtume, Mtakatifu Monika, Mtakatifu Kizito, Mtakatifu Charles, Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, Mtakatifu Filomena, Mtakatifu Clara, Mtakatifu Veronica, Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Agustino na Mwenye Heri Antonia. Kigango cha Lwanima kina jumla ya jumuiya 12 ambazo ni Mtakatifu Agata, Mtakatifu Rafaeli, Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Francisco wa Sale, Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yohane Mwinjili, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Perpetua, Mtakatifu Veronika na Mtakatifu Maria Magdalena. Hata hivyo, jumuiya ya Mtakatifu Ambrose, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Teresia wa Avila na Mtakatifu Barnaba ambazo zilitambulika kuwa ni jumuiya za waamini kigango cha Buhongwa, sasa ziwajibike na kutambulika kuwa ni jumuiya za kigango cha Lwanima, parokia mpya ya Sahwa. Aidha, familia zilizotambulika kama jumuiya ya Mtakatifu Barnaba zinazotenganishwa na korongo na kuwa upande wa parokia ya Mtakatifu Monika Buhongwa, kuanzia sasa zinaunda jumuiya mpya ya Mtakatifu Barnaba Buhongwa. Na familia zinazotenganishwa na korongo na kuwa upande wa Lwanima kuanzia sasa zinaunda jumuiya mpya ya Mtakatifu Barnaba Lwanima, na hivyo kufanya idadi ya jumuiya za kigango cha Lwanima kuwa 16. Waamini, zingatieni mipaka hii ya parokia kama inavyoelekezwa na mamlaka ya kanisa. Wosia wa kichungaji. Katika adhimisho hili takatifu, sambamba na uzinduzi wa parokia ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume Sahwa, napenda kuwakumbusha mambo yafuatayo. La kwanza, waamini wote wa parokia ya Sahwa watambue wajibu wao mkubwa wa kudhihirisha uelewa na ukomavu wa imani Katoliki na maadili kadiri ya mafundisho tanzu ya kanisa. Utamaduni wa kuthamini maisha ya sala na sakramenti utiliwe sana maanani, sambamba na utamaduni wa kutetea zawadi ya uhai, kulinda watoto na kuthamini malezi bora kwa watoto na vijana. La pili, kila mmoja ajali na kuwajibika katika jukumu zima la uinjilishaji wa kina, wajibu wa kulitegemeza jimbo, na pia kutafuta na kulinda mali za kanisa kwa njia za haki na amani, kama tunavyohimizwa na sera, maadhimio na matamko ya sinodi yetu ya kwanza kijimbo. La tatu, waamini wote popote mlipo katika jimbo letu au mtakaohamia na kuanza makazi mapya, muwe wepesi kung'amua mahitaji ya kichungaji ya mahali, ili ikiwezekana muandae na kununua maeneo ambayo baadaye yatawezesha huduma za kiroho na kichungaji kuwafikia waamini kwa urahisi zaidi. Nawahimiza sana kulibeba jukumu hili. Toeni mawazo na kushauriana na mapadre wenu ili tupate maeneo mazuri na ya kutosha. Mnapochelewa tutakosa kabisa au tutapata maeneo finyu na kwa gharama kubwa.
Ieleweke wazi kwamba eneo dogo halitendei haki huduma za kiparokia na kikanisa kwa ujumla. La nne, sambamba na utafutaji na kulinda mali za kanisa, nasisitiza sana uwajibikaji wa kulipa kodi husika kama vile kodi za ardhi. Hivyo kila parokia, parokia teule, kigango na taasisi mhakikishe mnafuatilia kwa umakini mkubwa uwajibikaji wa namna hiyo ili kuepuka kulimbikiza madeni na adhabu zinazoendana na kutowajibika kwa wakati. La tano, nawahimiza waamini wa Sahwa mjenge utamaduni bora wa mahusiano mazuri na mshikamano kati ya waamini, wakleri, vyama vya kitume na makundi mengine ndani na nje ya parokia na majirani wa dini na madhehebu mbalimbali. Waamini wote wawe washiriki wazuri wa mipango na mikakati pamoja na vipaumbele vinavyoelekezwa kijimbo, ikiwa ni pamoja na uwajibikaji wote unaohusu maeneo yenye hadhi ya parokia. Nawahimiza sana kuzingatia majukumu na vipaumbele mlivyo navyo ili muendelee kushikamana kwa dhati na kudumu katika bidii kwa maendeleo ya familia, parokia na jimbo letu. Hitimisho. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wakleri, watawa na waamini walei katika Jimbo Kuu la Mwanza kwa bidii kubwa mnazofanya katika kumfuasa Kristo na kuilinda imani Katoliki, kutafuta maeneo, kuendeleza na kuboresha parokia na taasisi zetu. Na wasihi muendelee na moyo huo huo. Na kutakieni nyote wingi wa baraka na amani ya Kristo idumu nanyi sasa na hata milele. Imetolewa leo tarehe 30 Agosti mwaka wa 2022, Sahwa, Mwanza, na Mhasham Renatus Leonard Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza.